Ilikuwaje?
Haijakaa kigonjwa. Moment haijakaa kigonjwa. Bali ampe ongee naye. Haijakaa kigonjwa. Sisi kule jambo lilikuwa zito, unajua finali ilivyo. Lakini nje tuna hivyo wale, unajua mechi nafikiri imechezwa kama dakika 71 hivi. Haikutimia dakika 90 kutokana na ile hali ya kujiangusha. Kwa hiyo binafsi mimi nataka niwaambie kuna vitu nimejifunza na naamini kabisa hata mashirikisho yetu yatakuwa yao pia yamejifunza. Wale jamaa wanajua kushangilia. Sisi tunashangilia kwa vipindi. Wale jamaa walikata kushangilia kipindi tumewapiga tu goli. Lakini walikuwa wanatutukana, wanaturushia ndizi kana kwamba sisi sio binadamu, kana kwamba hivi. Lakini uzuri sisi walikuwa wakirusha ndizi, sisi tunachukua tunakula. Walipopiga ngoma zao na nyimbo zao, sisi tukasema tuzicheze hizo hizo, yani furaha yao sherehe kwetu, tukawa tunacheza nazo. Wakati nyimbo zao zinapigwa, sisi tunacheza na tunaimba, wao waimbaji wakawa wananyamaza kwa sababu walikuwa wanafanya ili watukere. Walikuja mpaka vyumbani nani kwenye hoteli zetu. Sisi hapa tulikuwa kwenye hoteli moja hivi kubwa hapa ambayo wenzetu wale walikuwa wamefikia. Tulienda pale hotelini, sisi tuna desturi kila mechi kubwa tunakutana pale hotelini, tunapiga story, tukimaliza kupiga story muda ukifika wa safari gari zinatufuata tunaondoka. Mameneja wa hoteli walitufukuza kabisa. Hey, hey, tokeni, tokeni, hamruhusiwi kukaa hapa. Tukauliza kwa nini? Ah, mnakaaje hapa wakati wenzenu wako humu ndani? Tukamwambia hapana, kama mimi ni mteja nimekuja kula, nimekuja kunywa, unanizuiaje yani? Ah, tutaki, hatutaki, hatutaki. Kwa hiyo huku nako utaratibu huo ni wa kipumbavu. Wenzetu kule sisi tumeenda tuko hotelini, wale wamekuja reception, sio nje, reception, wamekuja na mavuvuzela wanapuliza reception. Sisi tulichokisema tukasema tusiwapige, tusiwafukuze, tusigombane nao. Sisi tunachotakiwa kukifanya ni kwamba wakipiga matarumbeta tucheze nao, tuwakumbatieni, turuke nao. Wakati tunaruka nao wakakasirika, wakawa wanatoka. Yani wamekasirika kwa nini sisi tunafurahi kupitia matarumbeta yao? Kwa sababu hatukwenda na mavuvuzela. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia furaha zao kufurahi sisi. Lakini vile vile wenzetu wana utaifa. Wana utaifa sana. Sasa hivi ukimpiga Mwarabu ngumi, ukimpiga na Mwarabu akikupiga ngumi kule wapi Algeria, akikupiga ngumi wewe uliyepigwa ukakimbilia polisi, askari anakuuliza umemfanya nini Mwarabu? Swali lake la kwanza, umemkosea nini? Kwa sababu hawezi kukupiga bila sababu. Kwa hiyo utaifa kwanza. Na sisi pia tunatakiwa tuwe hivyo. Yaani ikiwezekana ukimpasua, ukimpiga, ukamuua, ukamkaba, ukamnyonga, ukamning'iniza, ukamfanya unavyojua. Akienda polisi anatakiwa aulizwe umemfanya nini Mtanzania. Hiyo inatakiwa ifanyike. Lakini jingine pia watu mpira namna hiyo wanakimbilia kwa mwalimu wao. Watoto wao wale ma ball boys, makameramani wanaokaa nyuma ya goli, mpira yani mpira ukitoka upande wao unatakiwa kurushwa uingie kati. Wanarusha mipira kwenye upande wa goli la Diala, upande wa goli la huku, upande wa ambao yani kila sehemu wanarusha mipira kwenda katikati ya uwanja. Mipira inaweza ikaenda hata 20 30. Nina uhakika kama ball boys wetu ndo wangeweza kufanya vile, TFF ndo wangekuwa watu wa kwanza kutoka jukwaani pasipo kuangalia kama watavunjika mguu, kama watafanyaje, wangekimbia kwenda kuwapiga wale watoto, askari wetu wangewapiga wale watoto, na pia wangewanyima huo ulaji. Kama watoto wanapata 200 300 bado wangewafukuza. Angalia wenzetu, shirikisho lao la mpira linawasimamia, linawaangalia. Lakini pia nimkumbushe rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Bwana Alex Karia, nani anaitwa nani? Wallace Karia. Wallace Karia nimkumbushe kwamba anatakiwa sasa na yeye aangalie fitina zinazofanyika kwa wenzetu, ajifunze. Lakini ukumbuke Wallace Karia ni mjumbe katika kamati zao zile za FIFA. Kwa hiyo sisi kuna mambo yanayotokea tunafanyiwa, inatakiwa na wao pia ajifunze. Lile jambo sio la klabu, lingekuwa la klabu shirikisho lingechukia, lakini lile jambo linaonekana ni la kitaifa au la shirikisho la mpira wa miguu kwenye nchi yao, sijui unanielewa? Kwa hiyo kama wao wanaweza kufanya hivyo, sisi nani? Kwa nini tushindwe? Na sisi tuna kila sababu. Wametupeleka uwanjani, hakuna escort, hakuna kutunyenyekea, hakuna kitu chochote. Wao wakija hapa sisi tunawabeba na escort, tunawapeleka. Wao wanatupeleka uwanjani, wanatuzungusha kwenye mageti yote. Geti letu tunaotakiwa kuingia linajulikana, lakini wametupitisha geti la Mbagala, geti la Kawe, geti la Chuo Kikuu, geti sijui la wapi, wanatuzungusha. Mwisho wa siku sisi tuliamua kushuka kwenye basi lao, tukapita tunaimba, walipotusukuma tukawatukana kwa sababu matusi wao hawajui Kiswahili, tukapatia advantage hiyo hiyo. Matusi sio madogo, na tulitoa matusi mapya na mazuri. Ya, kuna matusi ambayo hata wewe Mtanzania tukikutukana unaridhika, yani kwamba unaona nimetukanwa tusi ambalo liko very excited, linakushawishi hata wewe.
Okay, kocha, tukirudi nyumbani, mmerudi japokuwa bila kombe ambalo matarajio ya mashabiki wengi kurudi na ubingwa. Kesho kuna mwaliko wa mama.
Unaleta furaha gani kwa upande wenu, namna gani ambavyo mnahisi mchango mkubwa mama ambao anajaribu kuonesha na hamasa kwa timu lakini na uongozi na mashabiki kwa ujumla? Hii ni
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi ya kuweza kwenda na kutujalia nafasi. Kuna Watanzania wengi, lakini kwa nini sisi? Au sio bwana? Tumekwenda, Mwenyezi Mungu amejalia tumerudi, lakini Mwenyezi Mungu pia huyo huyo kumjalia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Mama Samia Suluhu Hassan pia kumpa mawazo ya kusema hebu wagee hii ndege vijana wako, wafanye vijana wako badala ya kwenda watano waende 260, wafanye hivi. Naamini ni Mungu ndiye aliyemwezesha Mheshimiwa Rais na akafanikiwa kutugea nani ndege. Tumekwenda, ndege linatweta, Waarabu wamekaa wanatazama, wanasema hii ni ndege ya timu, ni ndege ya taifa, ni ndege ya vipi? Hilo la kwanza. Lakini cha pili ni kuhusu kurudi bila ya kombe. Sisi kwanza kuingia fainali tayari ni washindi au tayari ni mabingwa, lakini nje na hapo sisi tulishinda, ila kanuni au sio na vurugu zao pia zikapelekea sisi kukosa kombe. Lakini kama wasingefanya vurugu, wangeacha mpira ucheze, wale jamaa ilikuwa tunawapiga. Na kama ikitokea siku moja ikawa mafainali kama za wenzetu kwamba wanacheza Manchester City na Manchester United, hawachezi uwanja wa Manchester City wala pale Old Trafford, wanacheza kwenye neutral ground, nina uhakika wale jamaa wanakufa. Na kwa sababu baada ya mpira wale jamaa walifikia hatua wakawa wanatuambia mna timu nzuri kuliko kitu chochote. Tulifurahi na waliomba jezi. Nikirudi kwenye mwaliko wa mama, mimi nimefurahi kualikwa na raia namba moja kwenye nchi yako. Mama Samia ndio raia namba moja. Alafu ndo ninafuata mimi. Mimi nafikiri kama wa sita wa saba kwenye maraia namba, kuna raia namba 1, 2, 3, 4, 5, mimi wa saba wa nane, kitu kama hicho kwenye hao maraia. Nimefurahi pia kuungana na wenzangu kwenda kupata dina, twende tukale na kutupoza machungu yetu kama hiyo ya tulichukia. Lakini kama tulikuwa na furaha basi kutuongezea ile furaha yetu. Mimi nampongeza sana Mama Samia kwa mwaliko huu. Ni jambo zuri, na hapa nilipo naenda kuifanyia lamination hii kadi ya mwaliko. Naenda kuibandika bandika vizuri, nitapiga picha, nitaitoa hata 10. Nikishamaliza hapo nitakuwa naiweka chumba cha watoto wangu, kwa babangu mkubwa, mjomba wangu, familia yangu tuko kama 70 hivi. Kila mtu anatakiwa awe nazo mbili mbili, ajue na yeye anampa nani na yeye atatoa. Hivyo ndio vitu ambavyo sisi tunaviona vya maana.
Mboto ya.